Yeah, ukiona madini kama hivi tuko na rais wa Masharobaro, tuko Unyamwezini kwake. Bob Junior, mambo vipi?
Shwari shwari, inakuwaje mzee?
Safi kabisa, umependeza mzee.
Siku zote napendeza, rais waga akosei.
Yeah.
Alafu hasa ukiwa rais wa masharobaro. Mimi ndo rais wa mabrazameni wote mchini, rais wa watu wazuri wote nchini, rais wa maensamboi wote nchini, rais wa watanashati na wasafi wote nchini.
Ndio.
Yes.
Na of course ukizungumzia Sharobaro ni brandi kubwa sana. Imekuwa kama msimu kwenye neno la Kiswahili pia. Of course ukizungumzia msimu imekuwa kama neno ambalo official kwenye lugha ya Kiswahili. Mimi nataka nifahamu kwamba jina la Sharobaro kwanza limetumika na watu wengi sana pia. Nataka nifahamu Sharobaro imekutengenezea kitu gani kwenye brandi yako, ukiondoa kuwa ni jina lako tu, kuna pesa yote imerudisha?
Okay. Imerudisha pesa, imefanya pia watu wamekuwa na pesa. Ukimzungumzia Diamond Platnumz katoka kwenye hiyo empire ya Sharobaro. Ni zao ambalo limezaa watu wengi, limefanya kazi nyingi, limenipa umaarufu, limenipa pesa nyingi, limenifanya nimetoa wasanii wengi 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 wengi. Kwa hiyo ni hela ambayo haielezeki, siwezi kuzungumza. Tuzungumze mambo mengine bro.
Nimekusikia unasema na bilioni 5 mzee.
Yeah, ipo na inaendelea kuongezeka.
Hey. Nice. Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao uko karibu sana na Ali Kiba, uko karibu sana na Diamond Platnumz, wote wewe ni washikaji zako. Na of course hao jamaa wamekuwa na competition kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwanza nataka nifahamu, hawa watu competition yao ni beef serious au ni competition ya kimuziki?
Samahani, siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu watu wote ni ndugu zangu. Sharobaro imemtoa Diamond, Sharobaro Record imemtoa Diamond Platnumz na G Records ni studio ya babangu mzazi imemtoa Alikiba. Kwa hiyo ni ndugu zangu, siwezi kusema kuna mashindano, siwezi kusema kuna beef. Haina haja kuzungumzia hivyo vitu. Tuzungumzie upendo, zungumzia masuala ya muziki ya Bob Junior, kitu gani anafanya, kitu gani kinakuja hivyo, lakini tusizungumzie kuhusu masuala ya beef. I don't have that time. Sina huo muda wa kuzungumzia mambo ya beef ya watu.
Okay.
Siamini pia kama kuna beef yoyote. Tuzungumze vitu vingine.
Okay, now umekuja na brand new song inaitwa I Love You.
Yes.
Before ulikuwa na ngoma inaitwa Tetemesha na bwana Lava Lava.
Love, love.
Ile ngoma imefika viral sana. Why kwanza ulikuwa kwenye YouTube ya Lava Lava?
Makubaliano ya kibiashara tu. Alafu mwenye mdogo wangu nyimbo aliipenda, ametaka ikae kwenye channel yake na biashara pia. Kwa hiyo it's okay. Nimeona sio kitu kibaya. Nimemwachia.
Tunakuaminia kwenye kila kitu Bob Junior. Wao umekuwa ukijiweka namba 2, namba 1 ukimweka Diamond. Kuna of course baadhi ya interview nimeona unaongelea ikiwa kwenye performance Diamond namba 1, wewe namba 2 sio nini.
Yaani ukweli ukiangalia kwenye performer mimi ni mkali, lakini Diamond mkali zaidi. Na kwenye swala la endorsement ya hela pia Diamond ana hela zaidi. Lakini baada ya yeye ni mimi, hakuna mtu mwingine yoyote. Sitaki kutaja msanii yoyote.
Kwa nini sio wa kwanza?
Pengine nitaenda kwa wa kwanza mwakani. Lakini kwa sasa hivi ni namba 2.
Okay.
Na harakati zangu naziona za kwenda namba 1. Yes.
Tutegemee kufanya naye kazi as a music producer wewe?
Yes, tutafanya tu.
Soon.
Pengine zipo, pengine tushafanya, pengine tutaenda kufanya. Vitu vingine private ni vitu vya siri ya kampuni. Yeah.
Okay, mimi nataka pia nifahamu kuhusiana na Sharobaro Records, sasa hivi ufanyaji wake kazi uko vipi?
Uko vizuri. Nyimbo ya mwisho mliona pia ile ya mapiano ya Baba Levo nilimtengenezea mimi. So, yeah.
Okay.
Kama mna maswali mengine inabidi niwahi kwenda kwa sababu nina kikao kuna sehemu.
Cha deals za pesa.
Cha deal za pesa.
Nice Bob Junior. Sisi tunashukuru kwa time yako, lakini pia nataka unipe gharama mzee baba. Mimi najua uvaaji wako sio poa.
Dola 30,000 vitu vyote nilivyovivaa leo.
Dola
Kama milioni 60 na kitu hivi. Alafu by the way inaitwa J&R Mtita TV.
Mtita.
Msiache kusupport TV. Ni Bob Junior, Mr. Chocolate, Sharobaro President baby. Msiache kuangalia J&R Mtita TV.
Noma sana.
Mamlaka rais nimezungumza. Musupport TV. Mr. Chocolate Shombe Shombe baby. Tajiri mwenye bilioni 5.
Tupigie I love you kidogo.
Hakuna.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.